Joshua Jacobo ni fundi wa pikipiki kwenye kituo hiki cha bodaboda ujenzi namba 1. Kwa kweli hili tukio limeniumiza sana. Huyu aliyepata ajali amefariki ni shemeji yangu, sababu mimi nimeoa dada yao. Sisi ajali ilivyokuwa, huyu bwana mwenye gari nyeusi alikuwa anatokea huku chini barabara Msonkomelo, yuko mwendo sana. Muda huo yule bwana shemeji akawa amembeba ndugu yake dada yake mdogo kwa niaba ya kumpeleka Kilimahewa. Alipoingia barabarani, kaingia vizuri barabarani, akawa amebana mkono wake wa kushoto. Yule mwenye gari alitoka mwendo, sisi tulisikia kapiga honi mara moja tu. Tunakuja kushtuka, tunaona watu wamepaa juu wote wawili, kuanzia dereva mpaka abiria wote wamepaa juu, pikipiki iko chini kule. Wakati wanatua chini, yule dada yake aliangukia mbele ya gari, gari ikampitia kwa mara ya pili tena. Ndio tukatoka mbio kwenda kuangalia. Kufika pale tulikuta wameshakufa wote wawili hapo hapo. Bahati nzuri zimamoto haikuwa mbali sana, waliposikia tu hiyo ajali walikuja. Walipokuja, wakati wanafanya juhudi za kuchukua ile maiti kuipeleka huko hospitali, wananchi wenye hasira kali nao wakaingilia kati kuanza kuichoma moto. Gari ikawa limewaka moto mpaka polisi walipofika kuja kushuhudia tukio jinsi lilivyokuwa. Ilikuwa hivyo. Ndugu yangu Wande miaka yake, yule dada yake aliyekuwa akimbeba naye ni mkazi wa Mpanda, kwa sababu mara nyingi tulikuwa sijawahi kuwafuatilia wote ndugu kuwajua majina. Ni mke wa mchungaji mmoja hivi, ila huyo dada mara nyingi huwa ni fundi cherehani, anashonea Mpanda hoteli. Na nahisi wakati wanatoka walikuwa anampeleka sokoni kwenda kununua bidhaa kwa ajili ya kazi zake za ushonaji.
Mimi naitwa Abdalla Hussein Mashaka, mkazi wa hapa hapa Mpanda, mzaliwa hapa hapa Mpanda. Hii ajali wakati natoka Mpanda hoteli hivi juu, hii gari ilikuwa inatoka juu mjini, sawa. Sasa wakati natoka huku juu ilikuwa spidi sana. Wakati naangalia bodaboda alikuwa mbele, wa gari alikuwa nyuma. Sasa inaonekana wa gari alikuwa anakwepa bajaji, akamovertake akaja akambana bodaboda ambaye alikuwa anamfuata mbele yake. Kwa hiyo amefika hapo ndo mimi yani sikuelewa, nishangaa tu kama bomu. Nisikia tu puu. Kwenda kuangalia vinaona watu wanapanda juu juu, wanaruka natua chini na pikipiki na gari kaja kuangukia huko. Kwa hiyo ile vumbi nimeshangaa tu gari inaangukia. Kwa hiyo mimi ndo nilipokuwa naona nikabidi nisimame pikipiki nikaiweka, angalia kumfunua yule dada sikumfahamu. Hata na yeye mwenyewe sikumwangalia, sikumuelewa, nikamwangalia sikumuelewa. Kwa hiyo ni hilo tu ndio nilikuwa najua mimi. Kwanza tuseme ni madereva sisi wenyewe. Kwa sababu eneo kama hili ni eneo la watu wengi, wajasiriamali. Kwa sisi kama madereva, awe wa bodaboda, awe wa gari, eneo la hivi sio la kupita mwendo. Kwa sababu kama angekuwa na mwendo mdogo, hii ajali isingetokea. Kwa hiyo ni madereva sisi wenyewe ndio tunaleta changamoto wenyewe, kwa sababu kutokana na miendo. Kwa sababu yule bodaboda hakuwa mwendo, yule wa gari ndo alikuwa mwendo. Sasa maelezo ya watu wanasema huko juu amegonga. Sasa hatujui amegonga nini.
Mimi naitwa Ivo Chambala, mwenyekiti wa mtaa Mpadeke. Nimeshuhudia ajali iliyokuwa imetokea katika eneo langu hapa. Ajali hiyo ni mbaya sana, iliyosababishwa na gari moja ambayo sijakariri namba zake, kwa sababu tayari tulikuwa katika heka heka ya kuwaita zimamoto pamoja na polisi kwa ajili ya kuokoa dereva wa gari lililosababisha ajali. Hata hivyo sikuweza kumfahamu dereva huyo, ila nilivyoshuhudia, kwa sababu nilikuwa mbali kidogo kama mita 40 au 50. Sasa nilivyoshtukia kishindo kikubwa, kwa sababu nilikuwa ni hapa kisogo, ila gari nililiona ilikuwa kwa kasi kubwa sana sana. Sasa na imemfuata imekuja kumgonga kwa pembeni karibu na hivi vibikoni vya barabara. Sasa kwa haraka haraka, sasa katika ile hali ya kiwewe na msongamano wa watu, nilijitahidi kufunua zile maiti kuangalia, kuwafahamu. Sikuweza kuwafahamu kutokana na sura zao kuwa zimejaa damu na damu ilikuwa inavuja sana. Nilichohitaji mimi kwanza ilikuwa ni kuwafahamu kama ni wananchi wa mtaa wangu au pengine kutoa taarifa iwapo atakuwa amefahamika. Lakini sikuweza kuwafahamu. Sasa wananchi wakati huo tena wakawa na hasira kali ya kumtaka yule dereva wajue yuko wapi. Sasa ikawa hasira za wananchi ni kuchoma lile gari. Sasa tulijitahidi vile vile baada ya polisi kufika.
Walikuja kwa uchache wakidhani labda ni tukio dogo, lakini mkusanyiko uliokuwepo polisi nao walishindwa, kwa sababu wananchi wenye hasira walianza tena kwanza kutaka kupopoa gari za askari. Sasa ndipo sasa nikaonekana kwamba hakuna cha kufanya, nikaita zimamoto. Zimamoto alipokuja kuchukua hizo maiti mbili. Sasa baadaye, baada ya pikipiki iliyokuwa imegongwa ilitumbukia mtaroni na ikiwa imepasuka tangi na kuharibika sehemu kadhaa ya vyombo vya pikipiki. Sasa baadaye vijana wenzake walipokuja wakaifahamu ile pikipiki na kufahamu kiatu, kufahamu sandals ya yule marehemu, wakawa wamefahamu kwamba walau mimi nishindwa kumfahamu, lakini wao wakasema mwenzetu tulikuwa naye kijiweni, huyu ni Ande, alikuwa amembeba dada yake akiwa na begi mgongoni. Sasa walipokuwa naelekea, naonekana ni kama walikuwa na safari hivi, alikuwa anampeleka stendi ya wageni. Kwa hiyo jitihada zilizofanyika ni baada ya polisi kuja, lakini walishindwa kuzuia wananchi kuweza kutimiza dhamira yao ya kuchoma moto gari.
Kwa majina naitwa ASF Lilian Wana, kaimu kamanda Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Katavi. Tuko hapa kuja kwa ajili ya tukio lililotokea la kuanguka kwa gari namba T 338 EAA. Gari hiyo ni Harrier ambayo iligonga pikipiki na kuanguka mtaroni. Kama na jeshi langu kufika hapa, tuliokoa watu wawili na kuwakimbiza hospitali, naamini ni miili miwili. Na baada ya hapo wananchi wenye hasira kali walichoma gari hiyo Harrier ambayo ilikuwa mtaroni, na sisi tukarudi tena kwa ajili ya uzimaji moto huo, na tumefanikiwa, tumezima moto huo, lakini kwenye gari hiyo hakukuwa na watu ambao wamepata madhara ya kuungua kwa moto huo. Watu pikipiki na kuanguka mtaroni, na tuliwachukua na kuwapeleka hospitali. Na baada ya hapo sasa wananchi wenye hasira kali walichukua hatua mkononi na kulichoma gari hilo na kupelekea moto huo kutokea. Nitoe rai kwa wananchi, mnapoona tukio kama hili ni kututaarifu sisi na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kupiga namba 11 na uokoaji kwa kupiga namba 114. Lakini pia ni wasihi wasichukue hatua mikononi, kujichukulia hatua mkononi kwa kuchoma gari. Kwa hiyo niwaombe wananchi, chochote kikitokea ni kutupigia sisi simu na kuja kuendelea kufanya majukumu yetu na sio kuchukua hatua za kisheria mkononi. Asante. Kwa majina naitwa ASF Lilian Wana, kaimu kamanda wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoa wa Katavi. Tulipata wito wa gari kuanguka mtaroni saa 4:48 na crew ilifika kwenye tukio na kukuta gari imegonga watu wawili na gari kuanguka mtaroni, na hivyo kuchukua miili ya watu hao wawili na kuikimbiza hospitali. Baada ya hapo, wakati tumeshatoka, tukapata taarifa gari linaungua. Gari linaloungua ni hilo ambalo lilikuwa limeanguka mtaroni. Wananchi wenye hasira kali ndio walilichoma hilo gari. Ni wasihi wananchi wa mkoa wa Katavi, tukio linapotokea la moto liwe la maokozi, taarifa ya kutoa ni kwa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, namba yetu 114. Lakini ni wasihi, nitoe wito wasijichukulie sheria mkononi kama ilivyotokea hapa kwa kuchoma moto gari hilo. Asanteni.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike na kushare.